Kijiji cha Nandenje kipo kata ya Mandarawe, tarafa ya Ruangwa, wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi. Ni umbali wa kilomita 11 kutoka yalipo makao makuu ya wilaya. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, kijiji kina idadi ya watu 2200, wanaume wakiwa 970 na wanawake wakiwa 1230 katika kaya zipatazo 600. Kina ukubwa wa hekta 12,745.48. Kijiji cha Nandenje ni miongoni mwa vijiji vilivyoingia kwenye mpango wa uhifadhi misitu. Sera ya Taifa ya Misitu ya mwaka 1998 ilitoa pendekezo kwa jamii kushirikishwa katika usimamizi wa misitu kwa lengo la kukuza kipato cha jamii ili kupunguza umasikini. Mwaka 2002 sheria mpya ya misitu ilipitishwa na kuipa mamlaka jamii inayoishi kando kando ya misitu kusimamia misitu yao. Jambo hili limeleta tija kubwa kwa wananchi wa kijiji cha Nandenje, ikiwa ni pamoja na kuwaongezea kipato.
Halmashauri ya wilaya inapata 10% ya pato. Kamati ya misitu ambaye ni wasimamizi wakuu wanapata 30% ya pato. Serikali ya kijiji inapata 60% ya pato.
Elimu ya uhifadhi kutoka kwa wataalamu mbalimbali wakiwemo wataalamu kutoka programu ya mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu FORVAC imewasaidia wananchi kujikomboa na umaskini kupitia mazao ya misitu.
Kabla ya hili ilikuwa ngumu na serikali haikuweza kutufikia kupata huduma hizi, lakini baada ya uhifadhi tumeweza kupata hivyo vitu ambavyo tunavyovisema kama hivyo zahanati, nyumba za walimu, trekta na pikipiki, lakini pia manufaa mengine ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu shughuli za misitu washiriki ni wanajamii wenyewe. Kwa vile hayo yote tunaona ni manufaa ya uhifadhi.
Nafurahi huu msitu kuboresha kwa sababu tumepata faida nyingi, kwa sababu ulivyoanza kuboresha siku za nyuma tulikuwa kwenye hali duni, sasa hivi tunafaidika na mambo mengi hapa kijijini. Tumeanza kama vile zahanati, shule, nyumba za walimu na ofisi na sekondari pia, kwa sababu nafaidika kwa sababu kuna watoto wetu wanaendelea kizazi kijacho, itatusaidia mambo mengi.
Tulivyopata huu nani mradi ndo tukajikomboa, tukafikiria tuijenge zahanati ya kwetu. Mpaka sasa tulivyopata zahanati, kwa kweli hali sio mbaya zaidi kama mwanzo, hali imepungua. Wajawazito tunajifungua hapa hapa kijijini kwetu.
Si wanakijiji pekee wanaonufaika na uwepo wa mazao ya misitu katika eneo lao, bali hata halmashauri husika, kama anavyoeleza afisa misitu wa wilaya ya Ruangwa James Kabuta.
Halmashauri ya Ruangwa huwa inachukua 10% ya kila hela huwa inachukua 10% ya kila leseni inayotolewa na mvunaji. Kwa maana hiyo sasa, kwa mwaka wa fedha uliopita halmashauri ya Ruangwa imejipatia jumla ya shilingi milioni 77,540,000 kutokana na uuzaji wa mazao ya misitu. Sehemu mojawapo ya hiyo hela imetoka kwenye kijiji hiki na pia kutoka misitu mingine yenye misitu ya hifadhi kama hapa.
Alex Njahani ni msimamizi wa miradi wa FORVAC. Hapa anaeleza namna walivyowasaidia wananchi kuchakata mazao ya misitu kwa kutumia mashine.
Hizo mobile sawmill ni kwamba kwanza hizo tunanunua kutoka ni kwamba zinatoka nje, lazima uagize kutoka nje, na kwa takriban moja inagharimu kati ya milioni 150 mpaka 70, lakini ikiwa na package kwa maana ya capacity building kwamba ikija mashine ni lazima watu wetu tu wafunzwe na wenyewe waweze kuziweza kuziendesha na hata kufanya service ndogo ndogo za kawaida zinaweza. Na tumefuata hizo kwa maana ya uzoefu uliopo. Kuna kampuni ishaanza kuwa imeagiza kiasi kwamba watu wa Tanzania wapo wanazijua namna kuzitumia, na ni kweli kwa hizo mbili tumetumia takriban kama nasema milioni 300.
Mradi wa programu ya mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu FORVAC unafanya kazi kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Finland na upo katika wilaya 12 ambazo ni Ruangwa Nachingwea Liwale, zote za mkoa wa Lindi, Namtumbo, Songea, Mbinga, Nyasa, Tunduru, zote za mkoa wa Ruvuma, Kilindi, Handeni za mkoa wa Tanga, Mpwapwa mkoa wa Dodoma na Kiteto mkoani Manyara.